Katika vijiji vitatu huko Lari wanapitia hali ngumu ya usafiri kutokana na barabara mbovu, hususan kutoka Kagwe hadi Githunguri. Wanasema wanatatizika kufikisha mazao yao sokoni kwa wakati unaofaa kutokana na hali hiyo. Abraham Gadesha anatufungulia taarifa zetu za NTV Mashinani jioni ya leo.
Wakazi wenye wanatumia barabara hii ya Kagwe hadi Githunguri walalamikia mashimo hatari yenye inawazuia katika shughuli zao za usafirishaji.
Ukiangalia barabara hii kutoka Kagwe kwenda Githunguri iko na mashimo, na venye tuliambiwa tutatengenezewa hii barabara, na tuna wanasida wakituahidi watakuja kutengeneza, watakuja kutengeneza. Pikipiki zetu zimeharibika, hata hatuna pesa ya kutengeneza hii pikipiki zetu. Spare part zetu, spare part ya pikipiki bado imeenda juu, mafuta ndio hiyo imeenda juu. Sasa hata tunashindwa tutapotelea wapi?
Na kwa nini tarehe 1 nilitokea pale na nilikuwa naenda kuangalia mgonjwa. Nikitokea pale nduthi ikatoka Githunguri. Ikanikuta kwa nini nilikuwa nimesimama mahali. Na sikukuwa kwa barabara, lakini ilikuwa inatorokea ni hii masimo. Ikanigonga na ikatoroka. Saa hizi hata mnaona mkono yangu imeumia. Mimi naomba tu mtusaidie tu.
Tungeomba serikali kwa vile hii sehemu ya Nyanduma, Kagwe, hii sehemu ya mahali kunaitwa Gatamayo ni mahali kuna potential kubwa. Watu hapa kwanza ni wakulima wa majani chai, ni wakulima wa mifugo. Tungeomba serikali ituangalie na sana sana kutuangalia sisi, hatutaki kupewa zile vitu zinaahidiwa, tutengenezewe barabara.
Sasa wakazi wanaomba serikali kufanya hima ili kuwatengenezea barabara hii. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Lari, kaunti ya Kiambu.